Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili, lakini pia niseme kwamba mchezaji huyo aliweza kusaini mkataba wa awali na mkataba wake ataanza kutumikia mara baada ya dirisha dogo la usajili ambapo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 12 2020. Saidi Ntibazonkiza ameendelea kuwa hatari zaidi kwenye mechi za kimataifa akitumikia timu yake ya taifa ya nchi ya Burundi kwenye mechi za kimataifa wakitafuta tiketi ya kushiriki AFCON 2021 kwenye nchi ya Cameroon. Ni mechi tatu pekee ambazo ameshacheza hadi hivi sasa za kimataifa, lakini pia niseme kwamba kwenye mechi tatu ambazo amecheza ameweza kufunga magoli manne. Pia Novemba 11, 2020 aliweza kufunga bao moja na hapo nchi yake ya Burundi iliweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Mauritania na goli pekee la nchi ya Burundi lilifungwa na Saidi Ntibazonkiza. Lakini pia niseme kwamba siku ya jana mchezo mwingine wa kimataifa ameweza kufunga magoli mawili ambapo nchi yake ya Burundi waliweza kuibuka na magoli 3-1 dhidi ya Mauritania. Gift Macha aliweza kushuhudia mchezo safi kabisa kati ya Burundi lakini pia na Mauritania na aliona performance ya huyu Saidi Ntibazonkiza, na kwa hiyo kile anachokiandika ni kwa sababu ya ile performance ambayo aliiona kwa macho yake. Mara baada ya mchezo alipiga picha na Saidi Ntibazonkiza kama picha inavyoonekana, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: huyu mwamba anaitwa Saidi Ntibazonkiza, ni usajili mpya wa Yanga. Nimemtazama kwa makini sana leo hapa Burundi akicheza dhidi ya Mauritania, ameingia kambani mara mbili, hatari sana huyu jamaa, pasi zake, mikimbio yake, mtaalamu wa mipira iliyokufa. Aliwafunga Mauritania kwa mpira wa adhabu ndogo pale kwao na amewafunga vile vile tena leo hapa Burundi. Leo nimekiri kuwa hapa Yanga wamepata chombo. Anasema kwamba hapa Yanga kwa kweli wamepata chombo. Saidi Ntibazonkiza ni hatari na nusu. Lakini pia niseme kwamba mchambuzi wa habari za michezo ndani ya Channel 10 lakini pia na Magic FM Privadinho naye hajakaa kimya sana, akaamua azungumzie swala la usajili wa huyu Ntibazonkiza, Saidi Ntibazonkiza ambaye amesajiliwa ndani ya Yanga na uwezo wake ambao anazidi kuonyesha akiwa na timu yake ya taifa ya Burundi. Anasema hivi, takwimu za Saidi Ntibazonkiza raia wa Burundi: aliifunga Tanzania akiwa away, akaifunga Mauritania akiwa away, lakini pia ameifunga tena magoli mawili Mauritania akiwa home. Mechi tatu magoli manne. Saido on fire, Yanga wamelamba dume. Hayo ni yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao kuhusiana na mchezaji mpya wa Yanga, mambo anayoendelea kuyafanya kwenye timu yake ya taifa wakati wakitafuta tiketi ya kushiriki AFCON mwaka 2021 kule Kameruni. Je, unazungumziaje kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ameonekana kuwa tishio kwenye mechi za kimataifa? Je, akianza kucheza Yanga kweli performance yake itaendelea kuwa vile moto moto au ndo hivyo itaweza kushuka? Share maoni yako kwenye para comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.